Comment yako tuizungumzie, ni kweli Alikiba na kiburi?
Mimi kwa kusema kweli, Ali mfumo wake anaokwenda nao ni mimi nasema sio kiburi zaidi, ni kiburi nunda. Kimepitiliza.
Lakini ulionekana naye airport kipindi mnaenda Nandy Festival na nini, we have fun na nini.
Yes, tunapokuwa tunafanya kazi kwa pamoja, tunaunganisha nguvu za pamoja, tunafanya kazi kwa ajili ya kujipatia kipato kama vijana. Umeona bana? Ikifika sehemu ya kutoa comment, ninatoa comment. Kila mtu atatoa comment yake. Yeye atasema Baba Levo wewe ni mnafiki, au sio? Na mimi nitasema na wewe una kiburi. Kwa hiyo chuma kala chuma.
Unamshauri nini sasa Alikiba?
Na mshauri Alikiba kama yuko tayari. Yuko tayari. Lianzishwe pambano, shindano kati yake yeye na Diamond Platnumz. Au sio bwana, waandishi wa habari mpo, twende tukatembee mikoani, wakaoneshane nani mwenye uwezo. Si unajua anasema naye ni king. Au sio? Sisi upande wetu tunaamini kama Diamond Platnumz ndio msanii namba 1 East Africa.
Na ndio king, sio?
Au sio bwana? Ndio namba 1.
So king.
Sio mambo ya ukingi, sio nini hayo mimi sijui.
Kwani King Baba Levo anapewa na nani? King anapewa na mashabiki.
Una uhakika gani ni shabiki gani aliyempa uking?
Sawa, mimi nanukuu.
Nakuuliza swali, ni shabiki gani aliyempa uking?
Sasa
King unajiita mwenyewe, kwani hata unajiita mwenyewe?
King Baba Levo.
Unajiita mwenyewe, mambo yanakwenda.
Baba Levo, ila la mwisho juzi
Mtanikatia chini, mtanikatia chini.
uliposti ukionyesha plot yako ya Kigamboni ile,
Haina so fake.
Yeah.
na Baba Levo tuna imani haujajenga mpaka sasa hivi, si ndio?
Una uhakika gani?
Una mpango gani na kiwanja cha Kigamboni? Sio kwamba umekupa afu mwisho wa siku utakiweka bondi ukacheze kamari.
Mimi niseme wazi tu kwamba viwanja nilivyo navyo ni vingi, sio kiwanja kimoja. Mimi nina viwanja zaidi ya 18. Sasa hivi tunawekeza kwenye ardhi. Nina mashamba na nina viwanja. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anapiga porojo porojo, apige porojo porojo. Mimi mali zangu ni za kwangu na pamoja na watoto wangu. Umeona bana? Alafu mimi nikitafuta fedha, matumizi ya hela zangu sipangwi na mtu yoyote, natumia vile ambavyo mimi nimezitafuta, najua namna ya kuzitumia. Au sio bana? Mtu yoyote anaongea ongea, nimemsikia H Baba anasema oh, kile kiwanja Baba Levo amepewa. Mimi Kigamboni hapo hapo nina viwanja vinne.
Alafu nasikia bei yake 12,000.
Nina viwanja vinne. Au sio bana? Viko vinne. Na kesho kutwa tunaenda kuchukua kiwanja kingine Kigamboni hapo hapo, beach plot.
Una mpango wa kujenga nyumba aina gani?
Na ni hekalu. Ni hekalu kwa kweli. Kwa sala la nyumba ni hekalu. Kwa sasa H Baba yeye anaongea sana. Mkimkutana H Baba muulizeni unakaa wapi? Akishindwa kuwajibu njoni niwaambieni mimi. Anakaa guest.
Wapi Magomeni, Magomeni yote.
Magomeni ile. Umeona bana? Gari alikuwa anaendesha ya mwanamke. Umeona bana? Ya binti.
Sasa hivi amenunua Prado.
Mimi niwaambieni, kwa wakati hawa watu wanaongea, mwe mnawauliza anapumzika wapi, anapoweka ubavu wake. Unamuona mtu povu linamtoka, hujui unapumzika wapi? Ndio swali linatakiwa liwe hivyo. Yeah, all in all, mimi ni waambie tu wazi kwa this time tunafanya kazi, naamini maneno haya yanakuja yanaelekezwa sana kwa Diamond. Ni kutaka kuomba po kwamba Diamond bwana, mzuie Baba Levo bwana, ndugu yangu, mzuie Baba Levo. Niwaambie tu wote, Mwijaku, Chibaba, sijui na nani, wote nawaambieni kwamba mimi muungane wote pamoja na mama yenu Kalima Story. Hamniwezi.
Snota labda na kitu cha kuzungumza kuhusiana na ngoma yake ambayo
Hamniwezi. Hamna Kalima Story na yenu na Kalima Story kwa hamniwezi, hamniwezi.
sasa ngoma mpya au?
Hamniwezi. Kama tukiamua kuanzisha ligi tutapambana mpaka asubuhi.
Sema
Tumekuja hapa kwa ajili ya kumsupport kijana mwenzetu ambaye amezindua kiatu chake kipya. So kama wanajamii wanasemaga oh, ushirikiano, ushirikiano ndo kama hivi. Fanya kitu kizuri, tunakuja tunakusupport ili kumpa nguvu zaidi ya kuweza kufanya vitu vingine vikubwa. Yes.
okay, kibongobongo viatu kama hivi ni adimu sana. Mara ya kwanza Suti Bega alivyokucheki ulichukuliaje kuhusiana na kiatu chake ambacho pia amekileta?
Kwanza aliniita nije kuona, kwa hiyo nilikuja nikaona ni kiatu ambacho kiko kwenye quality ya level ya juu kabisa. Kwa hiyo nikasema kwenye hichi nitashiriki. Unajua mimi mara nyingi sasa hivi nimekuwa sishiriki kwenye baadhi ya vitu ambavyo viko level ya chini, kwa sababu unakuwa unashiriki kuwadanganya Watanzania, kwa sababu unakuwa unashiriki kwenye uhalifu. Kwa hiyo this time sishiriki kwenye baadhi ya vitu kama hivyo, lakini hii nimeona iko sawa, that why tumekuja kumsupport. Yeah.
Baba Levo sio mtu fulani wa kuvaa viatu kwa vya namna hii. Tutegemee Baba Levo tutamwona amevaa viatu kwa vya namna hii.
Yes, kwa sometime unavaa, sometime Show za Mlimani City wapi wapi. Huwezi kwenda na ma-t-shirt sehemu uko peke yako na ma-t-shirt yako, no. So kuna muda unavaa vitu kama hivyo, kuna zile sehemu ambazo ni kuna ambassador soon hapa na sign ambassador nyingine na kuwa balozi wa kampuni nyingine ambayo yenyewe inahitaji muonekano mwingine kabisa. So viatu kama hivi vya Suit Bega ambavyo angalia gharama yake ya chini kabisa, bei ya chini ni 250,000. Mwana bwana, ndo level zetu sisi this time. Yes.
Okay, Suti Bega amesema ni familia kabisa, lakini Baba Levo mimi nimewahi kukuona mara moja tu umevaa suti na suti yenyewe ni ya pinki.
Yeah.
I think hii suti nadhani itakuwa ni maarufu sana. Una suti zingine kwa Suti Bega hapa?
Mimi nina suti nyingi, nina suti kama zisizopungua karibia 16. So labda kwa sababu pinki inang'aa sana.
Hapana Baba Levo.
Nakwambia ukweli.
Hatujai kuziona lakini
Haya. Siku ya Cheka Tu nilivaa suti ya rangi gani? Siku ya Cheka Tu Comedy Search nilivaa suti ya rangi gani?
ya pinki.
Jamani, nilivaa pink. Nilivaa blue. Ndugu yangu. Umekuwa muhuni tu kunipakazia vitu, lakini all in all, sio utamaduni wangu mimi kuvaa suti. Kwa sababu nilikuwa navaa suti wakati nikiwa diwani, kwenda kwenye vikao na vitu kama hivyo. Lakini this time kwa sababu tayari tunaye mtu ambaye ana uwezo wa kutuvalisha na tukamtangazia suti zake. So it's good. Ni nafasi pia kwake Suit Bega kama mwanafamilia kutumia sisi ambao tayari tuko kwenye nafasi, kwa sababu tuko kwenye nafasi kuliko wengine. Bora. Kuna maambassador wengine wana followers 50,000, wengine
Kina nani hao?
wameshakwisha. Mmoja wako ana followers wangapi? 50,000. Sasa utatoboa.
Akaunti yake imekuwa disable ile lakini.
Mimi sijui kama waliwatukana Insta watakuacha. Inabidi uende nao vizuri. So all in all, I'm happy for that. Yes.
Okay. Sawa, hongera, tumeona pia umemtoa kijana wako na amekaa kwa muda mrefu hatukuwahi kumuona, amekuja na mapiano.
Yeah.
Ilichukua muda gani kumleta kijana, kwa sababu unajua vijana sasa hivi imekuwa ni kitu adimu sana kutoka, kwa maana kwamba tumeona pia mdogo wetu Hanstone alikushindwa kuwa mvumilivu kidogo ametoka, lakini kwa kijana wetu vipi?
Huyu ni mdogo wangu, tunatoka naye wote Kigoma. Kwa hiyo mimi nakuwa naweza kucontrol baadhi ya vitu vyake, lakini pia anakuwa na nafasi ya kuweza kufanya mambo yake pia. Anafanya biashara, ana maduka ya nguo, kwa sometimes anaenda kufanya biashara zake. So inapofika muda wa kazi anakuja, tunafanya kazi. Na ndio maana umefika muda wa kazi amekuja, tumefanya kazi. So nina nguvu hiyo ya kuweza kumcontrol kwamba huu muda nenda kafanya kazi zako, huu muda ni wa kazi ya muziki. Yes. So
Hii tuite nini? Ni lebo au ni mnafanya kazi kishikaji?
mimi nimemsainisha huyu, yuko chini yangu. Mimi na wasaini wawili ambao niliwasainisha, ambao ni Snopa pamoja na OT. Sasa hivi OT umeona nimemwachia akafanya mambo yake ya kifamilia. Anaenda kufanya mambo yake ya kifamilia. Sikuzuii. Umeona bana? Lakini wako chini ya kimkataba. Yes.
Mbona nasikia habari za OT ziko tofauti na jinsi ambavyo unavyozungumza Baba Levo. OT nasikia alikuwa na mkataba, ni kweli, lakini ule mkataba bado una hang hang na hamfanyi kazi pamoja. Lakini pia umemtoa Snopa, kitu kama hicho, na hamfanyi kazi tena na OT.
Ni sawa. Mimi kwanza, pamoja na kumsainisha mtu mkataba, huwezi kumng'ang'aniza mtu fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi, hapana. Lakini anayesema hayo maneno ni sawa, kama ni OT mwenyewe ni sawa, lakini mimi I know kwamba tunafanya kazi kwenye mkataba na bado mkataba una nafasi, bado una miaka mingi mbele. So naamini kabisa hayo ni maneno ya watu ambao wanatengeneza kwa sababu wameona OT yuko kimya. Lakini sasa mimi siwezi kumuingilia OT kwenye mambo yake. Yaani hilo nimeamua kuliweka wazi kwa sababu yule ni binti. Sije kaonekana unamnyanyasa binti. Siwezi kumuingilia kwenye mambo yake.
Ni kweli hamfanyi kazi sasa hivi?
Tunafanya kazi, kwa nini tusifanye? Kwa nini tusifanye? Mkataba, unajua ili msifanye kazi inabidi uvunje mkataba. Au sio bwana? Kama bwana sitaki kufuata mkataba, nimevunja mkataba. Sasa ukisema ufanye kazi na mkataba bado unakuangalia, na maana unataka kuja kuna nikuishia mahakamani.
Okay.